Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Kasuku.
Kasuku. Asante bwana Kasuku, mimi nimefurahi kukujua. Umeketi ukasikiza mafundisho, na ni vizuri pia wewe utoe komenti moja kuhusu somo la leo, kwa maana wanawake wetu wanazidi kuuawa sana, na wanapozidi kuuawa ni kutokana na mavazi wanavaa mabaya. Hebu mzee, dakika moja tu. Hebu mpe Kasuku kidogo nimsalimie. Kasuku, hujambo?
Sijambo.
Ndiyo, nafurahi kukujua. Bwana Kasuku, wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Kabla tutakwenda kwenye sehemu ya pili kuhusu Katoliki, je, nimetoa somo kuhusu mavazi ya wanawake wanavyotakana kuvaa. Mwanamke anayekiri uchaji Mungu anatakana kuvaa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, bali kwa matendo mema kama walivyokiri wanawake wacha Mungu zamani. Au unasemaje mzee?
Nimesema ni wazi mwanamke afae mavazi yenye adabu.
Kweli, tunaona eh? Sasa unapata kwa mfano wewe ni mzee sasa uko katika rika hiyo, mjukuu wako anakuja nyumbani amevaa ile sijui wanaita pensi nyanya, imeshika nguo hapa, imeshika hapa, alafu ni kinyasa kabisa, na wewe ni babu. Si unaona si ni hatari sana, ni hatari.
Hiyo ni aibu.
Aibu. Ndio unasikia baadhi ya pale pengine baba ameshika mtoto wake, na si kwamba makosa ni ya baba, hapana. Mama alisafiri, alikwenda pengine nyumbani, amekaa miezi 3 miezi 4, msichana anavaa vibaya vibaya jinsi ilivyo, alafu anaanza kulaumu wazee. Unaona mzee wangu Kasuku.
Umeona?
Sasa Kasuku, mimi ni Muislamu na Uislamu umetufundisha kupenda watu na haswa kuwapenda Wakristo.
Ah.
5:82 Qur'ani, hebu msomee na muoneshe 5:82 alafu nikupe Saidi msalimie.
5:82 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
5:82.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nakupata mwanangu.
Kabisa 5:82.
Ndiyo.
Inasema
Ndiyo.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ehe. Wanaosemaje? Kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Wanafanyaje? Mpe. Unaona mzee wangu, marafiki wa karibu sana na Waislamu ni wale wanaosema wao ni Wakristo, na ndio unaona umeketi katika hoteli yetu hapo, hoteli ya Kiislamu hapo, umeketi hapa kwa maana hata ukisikia kunywa chai unakunywa chai, kumaanisha sisi ni marafiki.
Umeona? Chala. Marafiki.
Unaona eh? Kwa mfano utapata magari mengi ya kutoka hapa pengine kuelekea maeneo ya Nairobi ni Wakristo. Waislamu wanaofanya biashara maeneo haya wanakwenda Nairobi kila Jumapili kununua mzigo kule CD, wanakuja paka hapa. Hizo maduka wananunua Wakristo, Wakristo wana maduka wananunua Waislamu, kumaanisha kwamba sisi tunashirikiana kwa njia moja au nyingine. Unanipata mzee wangu?
Nakupata.
Na hivyo ndivyo nitakana watu wanadamu kuishi. Ushanifahamu? Ila palipo na makosa tujaribu kurekebisha. Sasa mimi kuna sala moja ya Maria ambayo kwamba Wakristo Wakatoliki husoma ile sala ya Maria, imenitia shaka sana mzee wangu. Nimejaribu kuuliza, nikiuliza naambiwa hivi, naambiwa, lakini leo mzee yupo hapa. Ile sala ya Maria husema hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa
Na Mungu.
Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Amina. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa hebu nikuulize, katika kipengele cha Maria mtakatifu mama wa Mungu, na swali moja kwako mzee wangu. Kati ya Maria na Mungu aliyeumba mwenzake nani?
Ni Mungu.
Aha, Mungu akamuumba nani?
Maria.
Maria, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo Maria atakuwa mama ya Mungu ama atakuwa kiumbe cha Mungu?
Ana hiyo ni neema kutoka kwa Gabrieli.
Neema kutoka kwa nani?
Gabrieli
Akamletea nani?
akamletea Maria.
Akamletea Maria. Hebu tusikie atasemaje. Mathayo 1:18.
Mathayo 1:18.
Hebu tuangalie neema kutoka kwa Mungu inasemaje?
Mathayo 1:18 inasema hivi mwalimu, 1:18, Mathayo mtakatifu.
Nakupata mwalimu.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa uweza teremka.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Asifanyaje? Teremka.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Tazama. Akisemaje? Ndiyo. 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 Teremka.
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu.
Ndiyo. Nani? Mpe. Maria atazaa mwana na jina limetoka kwa Mungu, ataitwa nani?
Yesu.
Ataitwa Yesu. Sawa eh?
Ndio.
Hapo kuna mama ya Mungu, hapo kuna baba ya Mungu. Umepata neema kwa Mungu, nawe utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, nawe utamwita jina lake Yesu. Limetoka kwa nani jina Yesu? Kwa Mungu. Unaona eh? Kwa hivyo katika kipengele cha Maria mtakatifu mama ya Mungu kuna kosa hapo. Kwa nini? Qur'ani sura ya 12 aya 3 hadi ya 4. Nikupe kijana kusalimia kidogo.
Aya ya 3, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndiyo. Ndiyo. Mpatie. Kasuku.
Naam.
Mungu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hakuzaa wala haku.
Hakuzaliwa.
Sasa ikiwa utampatia Mungu mama au ukampatia baba, unamkosea Mungu, kwa maana Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Wazee wa zamani wa Kikuyu walikuwa wanasema Gaimobi. Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wanaelekea mlima Kirinyaga.
Ndio.
Wakisema dhai dhai, ni kweli ama si kweli? Wakimuita Gaimo Mobi, Mungu aliyeumba kweli. Lakini baada ya wazee wetu kwenda, wale wazee wa Kikuyu original kwenda, tumekuja tukasema Gaine Moshiari. Mungu amezaa, inawezekana?
Haiwezekani, lakini sauti ni ya Gabrieli.
Gabriel anasema atazaa mwana, na huyo mwana utamuita nani?
Yesu, lakini amesema kwa uwezo
Ndiyo, kwa uwezo wa nani?
wa Mungu.
Na wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Nani?
Wewe.
Mimi kwa uwezo wa Mungu. Si Baba, kwa Mungu.
Sasa hebu nikuulize, kuna wazazi ambao kwamba wako duniani na wana watoto?
Uwezo. Kunao.
Lakini usiku na mchana anajaribu kutafuta lakini haipatikani.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu amejalia wewe na mimi tukapatikana, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na akajalia Yesu kupatikana, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Mungu ni faalu lima yurid, anafanya anavyopenda. Alimuumba Yesu pasina baba, akamuumba kwa mwanamke bikira, akakuumba wewe kupitia wazazi wawili, akamuumba baba yetu Adam kutokana na udongo, akafinyanga udongo, akapuliza akawa mwanadamu hai.
Ni kweli.
Akatoa ubavu wake wa kushoto ama wa kulia, akatengeneza mwanamke. Sasa hebu nikuulize mzee wangu,
Sawa. Uliza.
utakapoona mwanamume ameenda maternity amezaa na mwanamke ameenda maternity amezaa, ipi itakuwa ajabu?
Siku hizi siwezi kukueleza. Unajua nyinyi ni Gen Z.
Anasema hivi, mimi si Gen Z, mimi ni mzee bana.
Okay.
Nasema hivi, mimi nasema hivi kwa mfano, hata wakija majenzi, majenzi na majenzi, mwanaume, ushaona mwanaume akizaa, mwanaume kama mimi ama kama wewe?
Si wanafanya harusi? Tangu kale mimi bado sikia.
Lakini ukiona mwanaume amezaa sasa hivi si ni ajabu?
Ni ajabu, itakuwa maajabu.
Maajabu.
Yeah.
Mwanamke kuzaa ni jambo la kawaida, kweli?
Mwanamke?
Si wanaenda maternity kila siku.
Hiyo ni sawa.
Sasa Mariamu ni mwanamke akamzaa Yesu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Adamu ni mwanaume akamzaa Hawa. Akamzaa nani?
Hawa.
Akamzaa Hawa. Ipi ajabu zaidi? Hawa mwanamke akatoka kwa mwanamume bila mwanamke. Hawa
Kuumbwa, kuzaliwa au kuumbwa wewe na namna gani?
ametoka katika ubavu wa nani?
Yes, akaumbwa.
Ametoka katika ubavu wa nani?
Kwa mwanaume.
Ubavu wa mwanaume.
Sawa sawa.
Adamu.
Na Yesu akatoka katika mwili wa nani?
Yeah.
Wa Maria.
Wa Maria.
Sasa ipi ajabu? Adamu kiumbe kutoka kwa mwanamume au kutoka kwa mwanamke? Unaona sasa kwa mzee wangu? Sasa tunaendelea mzee. Naendelea.
Tufanye harusi.
Kufanya harusi aje?
Wanaume wawili wanafanya harusi.
Hiyo ni haramu, haitakikani katika maisha.
Hata kwa kanisa ya Yesu ni haramu.
Lakini kuna kanisa moja inaitwa Anglican. Wamefunga ndoa ya wanaume wawili, Bishop Robinson na mwenzake, wanaume wawili wakaoa.
Salala.
Salala. Yaani mzee wangu ni hatari.
Hiyo ni hatari.
Hatari sana. Ndio unaona hali ya anga inabadilika.
Kweli.
Mvua hainyeshi. Sawa eh?
Sawa.
Sasa mzee wangu, nataka kijana akupe zawadi kidogo, kijana Saidi, njoo mpe Kasuku zawadi. Leo apate zawadi na ukipata nyingine vuta pia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mzee Kasuku, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naam. Iwe pia nawe.
Asante sana. Mzee Kasuku, mimi ni Muislamu. Naingia katika msikiti wowote ambao uko katika nchi yetu ya Kenya. Kasuku, umesema wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo wa Katoliki.
Wewe ni Mkristo wa Katoliki. Mzee, mimi naona kwa umri umenishinda.
Zaidi.
Si ni kweli? Zaidi tena zaidi. Unamjua Bwana Yesu?
Kumjua kivipi?
Yesu unamjua?
Kumsadiki.
Kumsadiki, unamsadiki?
Ya.
Kabisa.
Kabisa.
Unafuata maamrisho yake?
Ninakufuata ya pahali ninaweza.
Sasa mimi naomba unisaidie.
Nitakusaidia.
Kwa sababu wewe ni mzee kuniliko na umekaa katika hii dunia miaka mingi na umezaliwa katika Ukristo, umelelewa katika Ukristo. Yesu alikuwa akiingia kanisa gani? Maana najua kanisa ni mingi sana duniani. Kuna yako Katoliki, kuna PAG, kuna kanisa ya Wasabato, kuna Legio Maria, kuna ya Wakorino kama mzee wetu pale. Huyu Bwana Yesu aliingia kanisa gani?
Yeye alikuwa ni Mjiu.
Yeye alikuwa ni Mjiu. Ina maana Bwana Yesu alikuwa akiingia katika kanisa?
Alikuwa akiingia.
Aliingia kanisa gani? Maana kuna kitu Yesu anasema. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 11:29. Yesu aliingia kanisa gani?
Inasema 11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Yesu akajibu akasema, jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe, naam, naam, Alafu mwalimu, leo natoa zawadi kwa Mkristo yoyote atakuja anitolee andiko katika kitabu cha Biblia.
Ndio
Yesu alichungulia kanisani hivi ama aliingia kanisani? Niko na simu hapo mzuri kabisa, najitolea kumpatia. Hii hapa iko hapa, na juu yake tutampatia zawadi nyingine ya 5,000. Uje unionyeshe katika maandiko Yesu kaingia kanisani, tena katika maandiko, na kanisa yenyewe uniambie ilikuwa inaitwa kanisa gani, na kupatia simu nzuri hapa na shilingi 5,000 juu yake. Mpe mzee maiki. Mzee Kasuku.
Jitieni yangu.
Naam. Mzee Kasuku, tunaambiwa Yesu anasema jitieni nira yangu, sawa, na tujifunze kwake, si ndio?
Sema.
Ina maana mimi na wewe tunafanywa tujifunze kwa nani? Mzee Kasuku upo?
Upo
Tunafanywa tujifunze kwa nani? Kwa Yesu, si ni kweli? Na tukijifunza kwa Yesu tutapata uzima wa milele, si ni kweli mzee Kasuku?
wa milele.
Je, ili tupate uzima wa milele Huyu Yesu ibada zake alikuwa anafanya ibada gani? Sawa? Nataka tusaidiane mzee, maana katika kitabu cha Biblia tunaambiwa tutumie akili kama ipasavyo. Sasa mimi na wewe nataka tutumie akili. Nikuulize swali moja. Ukiona mtu katika ibada zake anapiga magoti namna hii, anapiga magoti alafu anafunga macho, anamwomba Mungu, huyo ni wa dini gani?
Ni Muislamu
Muislamu anapiga magoti na kufunga macho?
na Mkristo.
Mkristo ndio anapiga magoti, si ni kweli? Haya, ukiona mtu katika ibada zake,
Muislamu apige magoti,
Waislamu hawapigi magoti, tunafanya ibada iko hapa.
anainama kifundifundi.
Hebu mwalimu, ili tuelewane vizuri, nifungulie Qur'ani 48:29 tumfundishe mzee Kasuku pole pole tu.
Anasema Waislamu wanainama kifudifudi.
Kifudifudi. Sawa, twende mwalimu.
49:28.
49:28, twende kabisa.
Mzee anaelewa kabisa mambo hayo. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
Qur'ani 49 aya yake 28.
inasemaje?
48:29.
48:29.
Mzee Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad Kasuku, sikiliza maneno ya Qur'ani. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
Na wenye na walio pamoja naye Nabii Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
na Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu.
Pole pole tu mwalimu, angalia mzee wangu, mzee Kasuku. Qur'ani inasema Muhammad pamoja na Waislamu utawaona wakiingia katika ibada wanafanya kitendo cha kurukuu namna hii. Sawa? Endelea mwalimu.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Mzee Kasuku ni Muhammad na Waislamu wakimwomba Mwenyezi Mungu wanafanya kitendo cha kurukuu na vile vile wanasujudu pamoja namna hii, wanaweka uso wao chini. Endelea.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Muhammad na Waislamu wanaweka uso wao chini wakitafuta fadhila na radhi za Mwenyezi Mungu. Mpe mzee Kasuku. Mzee Kasuku, kwa hivyo Waislamu wakiingia msikitini pamoja na mtume wao wanafanya kitendo gani? Cha kwanza wanarukuu, cha pili wanaweka uso wapi? Kwa hivyo Muislamu ndio anafanya nini? Anaweka uso wake chini, sawa? Unamjua nabii anaitwa Musa.
Sana.
Musa unamfuata ama unamwamini?
Namwamini.
Unamwamini kabisa. Tuangalie na Musa. Wewe Musa ulikuwa unafanya ibada namna gani? Mwalimu nisomee 30:18 ama 17 kitabu cha Kutoka
30:17 kitabu cha Kutoka katika Biblia inasema hivi.
inasemaje?
Ndio nafika 30:17 inasema hivi.
Naam.
30:17 inasema
Aha.
Bwana akanena na Musa.
Bwana Musa akafanya haraka ile haraka ya 34:8
34:8 inasema hivi 34:8.
inasemaje?
Ndio nafika mwalimu pale. Musa akafanya karaka,
Mpatie mzee wangu. Angalia kile kile kitendo cha Qur'ani. Muhammad na Waislamu msikitini wanafanya kitendo cha kurukuu, yani karaka. Musa pia katika Biblia anafanya kitendo gani? Katika Biblia kitendo gani?
Chakaraka nafanya chakaraka
Karaka, kama kina nani?
kama Waislamu.
Ina maana ibada ya Musa, ibada ya Muhammad ilikuwa ni ibada ya kufanya nini? Ya kurukuu, si ni kweli? Endelea mwalimu.
akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Angalia yale yale maneno ya Muhammad. Musa katika Biblia akainamisha kichwa chake hata nchi, naye Musa akasujudu. Mpe mzee Kasuku, mzee Kasuku. Kumbe Muhammad, Musa wanafanya kitendo cha kufanya nini? Kusujudu, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana ukiona mtu anasujudu, huyo anakuwa dini gani?
Islamu.
Ina maana Musa amesujudu, anakuwa dini gani?
Islamu.
Very good. Yesu ulifanya kitendo hicho mwalimu, kitabu cha Mathayo 26:36. Twende mwalimu.
Inasema 26:36 Mathayo au Matthews.
Ehe.
Inasema hivi kwa wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
Lia.
Inasema hivi.
Naam.
And then akaenda mbele kidogo,
Angalia, wacha nikusomee na lugha ya kinyumbani. Tunaambiwa na Biblia ya Kikikuyu, na Yesu agĩthiathia hanini, endelea,
akaanguka kifudifudi,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akĩhoya akiuga,
akaomba akisema, Baba yangu.
Baba. Umenielewa mzee? Mpe mzee Kasuku. Mzee Kasuku, kumbe pia Bwana Yesu alienda mbele kidogo, sawa?
Na
Kisha akaanguka kifulifuli, akaweka uso wake wapi?
chini kama kina Musa
Kama kina nani? Kama kina Musa na nani?
na Waislamu.
Na Waislamu. Ina maana Musa pia Yesu anafanya kitendo, kina nani wanafanya? Waislamu, si ni kweli? Ina maana huyu Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia pia anafanya kitendo cha Waislamu. Inabidi naye anakuwa dini gani?
Waislamu
Ndio Yesu akasema hivi kuambia mzee Kasuku, mwalimu, kitabu cha Yohana 12:25, pole pole tu.
12:25 Yohana inasema hivi, mwalimu wangu.
Inasemaje?
12:25 inasema 12:25 Mathayo, Yohana.
Ehe. Yohana.
Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza.
Mpe mzee wangu, mzee Kasuku. Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, si ni kweli? Yaani ina maana ukipenda nafsi yako utafanya matendo yengine yatafanya uangamie, si ni kweli? Kama vile saa hii kuna wanaume wanafuata nafsi zao mpaka zinawafanya waangamie, wanaoana wanaume kwa wanaume. Kwa nini? Amependa nafsi yake, sawa? Nafsi ikimwamrisha chochote yeye anafanya.
sawa
Kwa nini? Kwa sababu anaipenda. Endelea na andiko mwalimu.
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Kisha Yesu anasema na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu,
ataisalimisha hata uzima wa milele.
mpe mzee wangu. Kuna jina Bwana Yesu ametumia, anasema na yeyote atakayeipenda nafsi yake, atakayeichukia nafsi yake, yule ataichukia nafsi yake ataisalimisha hata uzima.
wa milele.
Ina maana mimi na wewe tunafalia tuchukie nafsi zetu ndio tuisalimishe hata uzima wa milele, si ni kweli? Hebu tuangalie Biblia inasema nini maana ya kujisalimisha. Mwalimu, nichukulie African Bible ama Biblia ya Kiafrika, tuangalie nini maana ya kujisalimisha, ndio mzee Kasuku elewe kabisa.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
Uislamu, ehe, ehe, mpe mzee. Mzee, kumbe Uislamu ni neno la Kiarabu linamaanisha kufanya nini?
Jisalimisha,
Na Yesu anasema mimi na wewe tuchukie nafsi zetu ili tufanye nini?
tujisalimishe
Ina maana Yesu anataka mimi na wewe tuwe kina nani?
Waislamu.
Ah, very good. Mzee Kasuku, unasemaje wewe Muislamu? Wasemaje? Ama bado?
Mimi ni bado sababu ni Mkristo yule kamili.
Yule Mkristo kamili. Na sasa wewe mzee Kasuku ni Mkristo kamili.
Siwezi kosa swali
Uliza swali nikuitie mwalimu.
katika dini ya Islamu, mbona mkubaliki na mama wasimame hapo wahubirie nyinyi?
Oh, swali nzuri kabisa. Mbona sisi Waislamu hatukubali wamama wasimame hapa atuhubirie? Ile nasikiaga wakitoa ushuhuda, mimi nilikuwaga nikiuza basi, sijui hizo vitu kama hizo. Kwa nini Waislamu hamna hizo? Yaani leo ikatokea hiyo pale msikitini, ile bakora angekula, lakini wacha Ustadh Abubakar aje kujibu hilo swali. Karibu Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumepata wageni wengi katika meza yetu ya maswali na tumepata mzee Kasuku ana maswali mazuri. Bwana Kasuku, asante sana. Nyinyi wanawake wenu wanaohubiria makanisani, si ni kweli?
Hata ni mabishopu.
Hata ni mabishop mareva, si ndio? Asante. Sisi katika Uislamu Mungu alikataza wanawake kuhubiri, wanawake, na pia vile vile katika Taurati Mungu alikataza wanawake kuhubiri, katika Injili Mungu alikataza wanawake kuhubiri, katika Zaburi Mungu alikataza wanawake kuhubiri. Sasa wewe ni Mkristo unafuata kitabu gani? Chukua maiki. Wewe unafuata kitabu gani?
Agano Jipya.
Agano Jipya. Wakorintho wa kwanza 13:34.
Wakorintho wa kwanza.
34, hebu angalia 34 ngapi?
Wakorintho wa kwanza.
Hebu angalia 13:34 kama sijakosea.
Ni 30 na ni sawa, 15:34 ama 14:34. Wakorintho wa kwanza 14:34 mwalimu.
Haya.
14:34. Wanawake, Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Sikiza hapa mzee. Ndiyo. Mpe. Mungu amesema kwenye Biblia Agano Jipya wanawake wanyamaze katika nini? Mzee ni wewe nazungumza nawe.
Katika kanisa.
Na wewe unataka wanawake wazungumze wapi?
Mimi siwezi rudishia wewe hiyo.
Wewe
Wanawake wanene kwa mkutano.
Kwa mkutano 2:12 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2 12.
Alafu simu yangu sijui.
Mimi niko nayo hapa.
Inasemaje?
Timotheo wa kwanza 2
12 inasemaje?
Wacha nifike mwalimu wangu mkuu. 10 na umesema mwanamke.
Timotheo Ndiyo.
12. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Ndiyo. Mpe. Maandiko ya Mungu inasema simpi mwanamke ruhusa ya kufanya nini?
Na kufundisha.
Na wewe unataka wanawake wafanye nini?
Mimi kwa mkutano wanaweza fundisha watu.
Lakini Mungu amesemaje? Sasa wewe na Mungu tufuate nani? Kasuku.
Siwezi kufuturu hiyo.
Hawezi kukufuru hiyo. Mungu amesema. Unaona? Hebu nikuulize, mpatie pastor. Nimpatie Kasuku.
Naam.
Mwanamke akiwa ameona siku zake, acha nitumie lugha hiyo ya watu uzima, anafaa kutengwa kwa siku 7. Kwa siku ngapi?
Siku 7.
Siku 7. Asiingie patakatifu wala asiguse kitabu kitakatifu. Si unajua hivyo?
Najua hivyo.
Sasa hebu niambie bishop wako, na ndio yeye peke yake anahubiri kanisani, alafu siku kama hiyo mpate, itabidi aje kanisani akiwa katika hali kama hiyo. Kweli si kweli?
Hawezi kuja.
Hawezi? Anakuja kwa maana sasa hakuna mwingine atakuhubiria. Unaona? Sasa Mungu amekataa, anasema wanawake hawasinene. Hebu rudia tena 14:34 wa Korintho wa kwanza.
Simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumfundisha kumtawala mwanamume.
Ndiyo.
Umesema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Wanawake na nyamaze kwa wapi? Ndiyo. Teremka. Teremka baba. Ndiyo. Teremka.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote
Nao wakitaka kujifunza neno lolote
na waulize waume zao nyumbani mwao.
Mpe. Mke wako akitaka kujifundisha chochote kuhusu mambo ya Mungu, akungoje wapi?
Nyumbani.
Ndio akuulize wapi?
Mahali mlikoko mnakazania.
Lakini kanisani asifanye nini?
Asiulize.
Sio mimi nimesema, ni nani?
Ni Mungu.
Na ndiposa Waislamu wanawake wao nini? Hata kwenda pale pamoja na wanawake imekatazwa, hata katika msiba, hata katika kanisa imekatazwa. 12, 13.
Inshallah.
Inshallah wewe utasilimu tu. Wewe ukisilimu ukiwa mzee hivi ni muhimu. 12, 13 Zakaria.
Anasema hataki kufuturu hiyo.
Hataki kukufuru.
Oh. Zekaria
Zakaria 12:13 inasemaje?
12:13 Inasema hivi 12:13, jamaa za nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao Yaani kumaanisha wanaume peke yao na wanawake Mpatie malize.
Peke yao. Peke yao.
Inasema jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Jamaa zilizosalia,
Jamaa zilizobakia, yani Mkenya, Mtanzania, Mrwanda, Mburundi.
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Kila jamaa peke yake Mpatie. Kumbe jamaa zote zilizobakia, Mkenya kama mimi na wewe, jamaa peke yao na wake zao.
Peke yao.
Ndio unaona wanawake wetu wanaswali peke yao na wanaume peke yao.
Yao.
Kwa maana wanaume wakichanganyika pamoja hapo itapatikana hasara. Unaelewa mzee wangu?
Naam.
Ndio unaona Waislamu. Unaona Waislamu hatuchanganyiki na wanawake katika sehemu za ibada, kwa maana ni marufuku. Pale tunakwenda kumwabudu Mungu, hatukwenda kucheza, si ni kweli? Sasa niambie wewe, unakwenda kuabudu Mungu alafu wanawake wetu wanapovaa mavazi sasa hivi, sinakuwa ni hatari? Unaona bana? Kwanza ibada yetu ni, ngoja nikuoneshe ibada yetu.
Mavazi ya Kiislamu.
Picha huko kidogo. Yaani kwa mfano hebu niambie mzee wangu, Sheikh amekuonesha ibada yetu ni kufanya nini? Kusujudu. Kufanya nini mzee wangu? Kusujudu. Sasa hapa mbele Njeri yuko. Hapa Abubakar yuko nyuma. Ama Amina yuko mbele, Amina. Amina anakwenda na sujudu. Amevaa nguo imefika wapi? Hapa juu. Wapi?
Babasha.
Alafu amekwenda Allahu Akbar. Mimi niko nyuma, yeye yuko mbele. Nitafanya ibada kweli?
Hakuna.
Ndio unaona ibada ya wanawake peke yao, wanaume
peke yao.
Hakuna kuchanganyika wanawake na wanaume. Sawa mzee wangu, umeelewa?
Umeelewa.
Sawa sawa mzee wangu.
Sawa sawa.
Hebu mpatie nimsalimie weri. Yamnego kwe. Ngorongale. Yabo limbano. Yuto. Kericho. Kericho wano Nyagacho. Brook. Kericho yoto. Aya bo limba Bomet. Unajua Bomet?
Najua.
Bomet huko. Karibu na pale Kapkatet, Litein, ukienda Litein kidogo unaona Litein, alhamdulillah tumetengeneza msikiti Litein. Ukipita unaona. Ukienda Kapkatet tunataka kuweka msikiti. Sotik tumeweka msikiti. Unaona Chebilat mpaka ya Kalenjin na Kisii tunaweka msikiti mwingine kubwa tena. Unaona? Sasa na wewe unataka uwe sheikh, uende huko ukahubiri Kericho. Unajua Kericho tuna msikiti kadhaa, Nyagacho tuna msikiti. Pale town tuko na msikiti. Unaona picha kubwa kubwa. Ushanielewa? Sasa wewe unakaribisha katika Uislamu kwa kweli. Unasemaje? Uislamu ndio mila yetu ya zamani, ndio dini ya mila ya baba zetu. Unaona? Kwa maana Uislamu unaruhusu kuoa bibi zaidi ya mmoja. Wazee wetu wa zamani, wazee wa Kipsigis walikuwa na bibi moja. Wewe uko na moja?
Nina moja.
Uko na moja. Kwa nini pastor alikwambia usiongeze?
Tafuta mwingine basi.
Utatafuta mwingine. Sasa Qur'an inasemaje? Qur'an 4:2. Qur'an 4:3 inasemaje?
Qur'ani 4 aya yake ya 3. Inasema hivi.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. 4:3 kitabu cha Qur'ani.
Tuende baba.
Tunaenda mara moja. 4:3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, yani uadilifu, wawili au watatu au wanne tu.
Ndio. Ndio. Mpe. Unaambiwa wewe paka ngapi?
Wanne.
Unajua kama mtu ataoa bibi wanne, yani kila mtu aoe bibi zaidi ya mmoja, hiyo ukimwi inakwisha. Unaona? Kwa maana hawa wanawake wanaopanga laini hapa mtaani watakosekana. Atakuwa nyumbani kwake anapikia bwana yake na kufulia watoto nguo. Si ni kweli? Lakini tukisema tunaoa mmoja mmoja, one man one wife, alafu wengine waende wapi? Na wanawake wamekuwa wengi kushinda wanaume. Unaona? Sasa Biblia haijakataa mtu kuwa zaidi ya mke mmoja. Taurati 22:15. Hebu shikie simu tu. Taurati 22:5 inasemaje?
Kumbukumbu la Taurati 22 aya yake ya 5.
Ndiyo. 22:15.
22:15.
Sasa Mungu amekataza mtu kuwa na bibi zaidi ya mmoja katika Biblia au anakubali?
Inasema hivi.
Ndiyo.
22 15 Kumbukumbu la Taurati.
15.
Inasema ndipo baba yule kijana.
Ndiyo. 22:15. 21:15 ikiwa mtu ni wake wawili.
Ni Kutoka ama ni Kumbukumbu?
Hebu angalia Kutoka.
Haya, ndio hiyo mwalimu, 21:15.
Baba, usinizeeshe.
Haya, samahani. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi,
Ndiyo. Ndiyo. mpe. Kumbe Mungu anajua ya kwamba mtu anaweza kuwa na wake wangapi?
Wawili.
Na nyinyi mnaambiwa one man one wife. Ukiwa mke wa pili unaenda kushtakiwa kwa DO. Umevuka mpaka sheria.
Sasa unaona hii ni sheria ya mzungu. Mzungu hata kuoa anaoa mke mmoja, anazaa watoto wangapi? Mtu ana mali kama hii dunia nzima hii ama hii nini Rumuruti mzima, ako na mtoto mgapi?
Moja.
Mtoto akipata ajali na atarithi mali.
Moja.
Unaona? Unakuwa na watoto 20, watoto 30. Unaona? Si kuwa na mtoto mmoja ama watoto. Sasa ndugu yangu, wewe mimi nakukaribisha, mimi nakupenda uwe Muislamu. Uje katika Uislamu. Uislamu haikutengi na mila yako nyumbani. Uislamu hakutengi na jamaa yako. Wewe utazidi kuwa Mkalenjin, utazidi kuwa Kipsigis. Hakuna siku utasemekana umekuwa Muislamu sasa uache lugha yako. Unaona ndugu yangu?
Naona hiyo.
Sasa unasemaje? Mimi nakukaribisha. Wangapi Waislamu ngapi wanamkaribisha bana katika Uislamu? Unaona hao wote rafiki zako. Unaona? Alafu siku tunakwenda nyumbani, ukienda kaa unapitia pale Nakuru. Unasema ule Sheikh Abubakar Koech yuko wapi? Na kupeleka unakunywa mursik kwanza na gimai, alafu ndio unaenda nyumbani. Si kweli?
Kweli.
Sasa unasemaje, uko tayari?
Unipe muda man.
Eh?
Unipe muda.
Unasemaje?
Unipe muda maana leo nita
Nikupe muda kwanza. Mpatie ule naye aulize swali lake. Jambo.
Jambo.
Umesikiaje maneno mzee wangu?
Mzee yupi?
Haya maneno umesikia ni namna gani na kuingia?
Yako sawa.
Sasa unasemaje tujiunge pamoja? Kwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingia ndani ya maji ama kukatwa kidole kimoja ama kung'olewa meno sita ya chini ama kuruka bendera. Hapana, ni kutaja maneno tu, ashhadu alla ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba Mungu ni mmoja anastahili kuabudiwa. Basi ushakuwa Muislamu.
Unipe muda.
Muda.
Muda kiasi tu.
Muda, unataka muda kiasi? Kama muda kama dakika ngapi hivi?
Sio kwa leo. Kwa sababu mahali naenda kwa Muislamu tu mwenzako naenda.
Hebu kama iko mdomo.
Nasema mahali naenda kazi kwa Muislamu mwenzako.
Kwa Muislamu mwenzangu.
Yeah.
Sasa angalia.
Sasa ndio tena anipe mafunzo.
Ndio.
Nifunze pole pole. Nitaelewa.
Sasa wewe kusilimu tunakusilimisha hapa. Mafundisho anaenda kukupatia huko. Na kusilimu haitachukua mwaka mzima. Dakika ngapi?
Sawa, nipe na bana bado.
Dakika 2 bado. Mpatie kijana amsalimie hapa.
Bado.
Ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwenda.
Mwenda.
Yes.
Umetoka Meru, umetoka sehemu za Ukambani?
Nitoka Meru.
Meru, Muga.
Kwega.
Muga Kaire.
Muno muno.
Asante sana.
Yes.
Wa Meru nawapenda sana. Tumekuwa nao kule Rare, tumekuwa nao kule Ngovo, wanasilimu sana.
Okay.
Tumekuwa nao Maua, tumekuwa nao Meru Town, tumekuwa yani nimetembea huko maeneo ya Meru, ni watu wazuri.
Okay.
Sasa na wewe pia kwa Muislamu, Mumeru na nani alikuwa anaitwa nani ule alikuwa pale Nairobi Majengo. Siku hizi tukampatia chief, baada ya kumpatia chief alikuwa anaitwa Gadhero. Gadhero akasilimu akakuwa Muislamu.
Okay.
Sasa bado wewe tu. Unasemaje bwana?
Haijaniingia lakini but kila kitu na wakati yake.
Kila kitu kina wakati wake. Sasa nani ana swali kati yenu? Mwenye yote mwenye swali. Iko mtu yote mwenye swali? Sasa mimi ndugu yangu umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Wewe unashiriki na kanisa gani?
Sijaenda kanisa yote mimi.
Haujaenda kanisa? La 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 la. Sasa sio tu msikiti ndugu yangu. Kama hujaenda kanisa, twende msikitini tu ndugu yangu, kwa maana maisha bila Mungu, maisha bila sehemu ya ibada ni hatari. Bado. Asante sana. Nani ana swali kati yenu? Pengine swali moja tuweze kutamatisha kwa muhadhara wetu kwa siku ya leo.
Bado masaa
Oh, bado dakika 10 hivi. Ndugu yangu. Hebu mpe mic ndugu yangu wa mwisho. Pengine ana swali la kuuliza.
Nilikuwa nauliza, okay, kwa hiyo muda nasema nipe muda mtu anaweza pata vipi sasa?
Sasa ndugu yangu, ukiwa utataka kusilimu unaenda msikiti, lakini katika kama moyo wako ni kitu gani kwanza inakusumbua ama bado ni wapi bado una mushkili nao? Kwa maana kusilimu, unasilimu ni kutaja maneno tu. Baada ya kutaja maneno hayo, mambo mengine utafundishwa pole pole, hata kama unatoka mbali utafundishwa pole pole. Kwa hivyo sisi ni wasafiri tu. Huenda leo tuko hapa, Kesho tuko pale pengine kupeleka ujumbe wa Mungu, si unajua kuokoa roho za binadamu.
Kweli.
Sawa sawa. Sasa wewe kusilimu usifanye moyo wako kuwa mgumu, unasilimu moja kwa moja tu. Ndio mimi nikasema wapi unaona kuna shida kidogo?
Asioni penye iko shida. Hiyo tu ni kwa muda kidogo.
Muda. Asante sana. Kwa hivyo wewe ukitutaka njoo hapa kwa msikiti. Msikiti iko hapa juu. Uliza unataka sheikh ama imam ama huyu unamjua huyu?
Jana.
Sasa huyu atakupeleka paka kwa sheikh huyu. Huyu ni Muislamu. Si unajua pia alikuwa ni mtu wa kusilimu. Ameingia katika Uislamu. Unaona Uislamu umemngarisha.
Kweli.
Uislamu umembadilisha. Hii ndio dini inabadilisha watu. Unaona ndugu yangu? Sasa wewe utatupata pale kwa msikiti tu, alafu mambo mengine yanakuwa sawa. Haya. Mpatie yeye. Unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mwanakatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Asante. Kwenye kanisa Katoliki kuna sanamu ya Yesu?
Kuni kama kuna.
Iko. Hebu mpatie nani, mpatie mzee kwanza, mzee nani atuambie. Kwenye kanisa Katoliki mzee iko sanamu ya Yesu?
Kuna sanamu iko.
Iko eh? Asante sana. Mpatie. Umesikia katika kanisa kuna nini?
Kuna sanamu.
Sanamu ya Yesu. Na kuna sanamu ya Maria amebeba Yesu.
Iko.
Tarehe 25 mwezi wa 12 atazaliwa Yesu, si ni kweli?
Iko.
Sasa ndio mimi nakuja kwako. Najua sasa hivi umesave pesa kidogo kidogo ili uweze kusherehekea sikukuu inaitwaje?
Christmas.
Ununulie watoto viatu, upike, uchinje ng'ombe, mambuzi, ni kweli?
Kweli.
Sasa hii Krismasi ina maana gani kwa dakika mbili?
Ni kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wewe na mimi na Biblia nani kweli?
Ni Biblia.
Mpatie wewe. Yeremia 52:31.
Yeremia 52 31.
31.
52:31.
Yasemaje baba?
Inasema hivi 52:31 Yeremia.
Ndiyo.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Ndiyo. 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 Akafanyaje? Mpe. Tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfalme mmoja alikuwa amefanya fisadi katika nchi. Akafungwa jela. Baada ya kufungwa jela, alipoingia mfalme mwingine katika watamu wake, akaona jambo nzuri ni kumtoa yule aliyekuwa gerezani. Kumtoa wapi?
Gerezani.
Mwezi gani?
25 Desemba.
Mwezi gani? Kumbe Disemba tarehe 25 mwezi wa 12, kumbe jambazi anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Ukisherehekea uhuru wa jambazi ama matunda ya jambazi, na wewe tukufananisha na nani?
Na jambazi.
Kumbe wewe unasherehekea uhuru wa nani?
Na jambazi.
Na wewe tukufananisha na nani?
Na jambazi.
Uko tayari? Uko tayari kufanana na jambazi?
Hapana.
Sasa kama uko tayari kufanana na jambazi, utasherehekea hii sikukuu kwa Biblia. Hosea 9:5 hapo kwenye Biblia hapo.
Hosea 9:5.
Asongee aone, asongee hapo karibu aone.
Hosea 9:5.
Aone.
Hosea 9 9:5.
Hosea 9:5.
Inasema hivi 9:5.
Ndiyo. Teremka mwanangu.
Nateremka.
Panda juu.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ndiyo. Mpe. Mungu anauliza mtafanya nini katika mkutano, katika siku ya mkutano wa nini?
Kwa Idi ya Bwana.
Karamu ya nani? Kumbe karamu ya Mungu inaitwaje?
Idi.
Sio nini?
Sio Christmas.
Kwa hivyo wewe utasherehekea Idi au utasherehekea Krismasi?
Tunasherehekea Christmas ndio najua.
Na Krismasi kumbe ni kufunguliwa kwa nani?
Juu nimezaliwa nikikuta tu imesherekewa kwa Yesu.
Wewe ulikuta wazazi wako, si ndio? Yaani ulikuta wazazi wanaendelea Qur'ani 270 hapo.
Wakisherehekea.
Qur'ani 270.
Qur'ani 270 inasema hivi mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yasemaje mwanangu? Nakupata vyema.
Na wanapoambiwa fuateni walioyateremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
wala je, Mpe hiyo swali. Mungu anakuuliza. Mungu anasema kuna watu kama wewe wanapoonyesha ukweli wa Mungu na Mungu anataka watu wafanye vitu wafanye hivi, wanasema baba yetu, nilikuta baba yangu, nilikuta mama yangu. Sasa Mungu anakuuliza, je, hata kama mama yako alikuwa hajui chochote utamfuata tu?
Hapana. Huwezi mfuata kama
Sasa kumbe mama yako alikuwa hajui Krismasi ni kufunguliwa jambazi wapi?
gerezani.
Na wewe umejua leo kufunguliwa jambazi gerezani ni tarehe ngapi?
25.
Kwa hivyo unafaa ufanye nini?
Usherekee.
Inafaa ufanye nini baada ya kujua ukweli?
Hebu rudia tena.
Nasema hivi,
Yes.
Qur'ani imekuuliza, je, utaendelea kufuata tu kitu ambacho kwamba ulipata babako akifanya na walikuwa hawajui chochote? Sasa wao walikuwa hawajui, lakini wewe umefanya nini?
Unajua.
Umejua kwamba Krismasi sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Ndio unaona imeandikwa X Mass. X.
Okay.
Yaani X
Mass.
Yaani hakuna nini?
Kusherehekea Christmas.
Kwa maana si kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Ushaelewa?
Umeelewa.
Kwa hivyo kuanzia leo hutasherehekea nini?
Christmas.
Utasherehekea nini?
Christmas.
Hiyo kwenye Biblia imesema usherehekee nini?
Idi.
Idi. Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka wewe uwe nani?
Rudia.
Biblia inataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Usherehekee nini? Hebu mpatie Kasuku. Kasuku, umesikia kwamba Krismasi sio sikukuu ya kuzaliwa nani?
Naam. Nitaenda kusoma kitabu vizuri.
Ukasome mwenyewe Yeremia 52:31.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Karibu sana.
Asante.
Kwa hivyo mimi naona muda wetu
Umeoma.
umetupa kisogo na muda wetu kwenda kuswali uko karibu. Kwa hivyo kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwashukuru nyote mliohudhuria katika meza hiyo ya kuuliza maswali. Hebu mpatie Baite.
Oh, niko na swali.
Leta Baite swali.
Katika dini ya Waislamu, kwa nini hawatoangi sadaka?
Waislamu wanatoa sadaka tena sana. Mpe na nyinyi mnatoa sadaka nyinyi?
Sisi sijaona sadaka yote.
Nyinyi kanisani mnatoa sadaka sio? Sadaka mnapatia mchungaji, si ni kweli? Mkimpatia mchungaji ananunua gari, si ni kweli?
Ni ya kufanya kazi ya Bwana.
Anafanya kazi ya Bwana, ananunua gari, kazi ya Bwana, si ni kweli? Kesho akipita unatembea mguu na kumwagia nini? Maji, si kweli? Sasa Waislamu sadaka hupewa maskini. Sisi yani Waislamu tukipata sadaka tunapatia maskini.
Okay.
Na si mpaka tutangaze kila pahali, toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Yaani wewe Bwana anakuona mpaka wapi? Sisi Waislamu pale msikitini tunaambia Waislamu toeni, wanatoa. Unaona? Qur'ani ngapi soma Saidi?
Qur'ani 9:60.
Qur'ani 9:60, teremka.
Sadaka hupewa watu hawa, mafakiri, maskini na wanaozitumikia na wanaotia nguvu nyoyoni zao juu ya Uislamu, na katika kuwapa uungwana watumwa, na katika kuwasaidia wenye deni, na katika kutengeneza mambo yaliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
Sadaka upewa watu hawa mafakiri, maskini, ndio, ndio, mpe. Unaona? Yaani mimi ni Muislamu na sadaka yangu kwa mfuko. Natembea nikamwona kiwete hapa. Natoa sadaka yangu nampatia.
Nampatia.
Sina peleka, aseti napelekea pasta. Natembea kidogo nakuta kuna pale inatakana kisima. Isaidie community. Nachimba ile kisima.
Natoa.
Hiyo ni sadaka. Ushanipata?
Nimekuelewa.
Shule inataka kubomoka.
Okay.
Natengeneza madirisha, nafanya nini, nasema hii ni sadaka yangu. Unaona? Lakini si nipatie pasta sadaka. Ndio unaona juzi pasta mmoja kule Nairobi, anaitwa nani yule pasta, asema hataki mashilingi. Si Kanyari, kuna mwingine Kanyari na kuna yule mwingine Ng'ang'a, Pasta Ng'ang'a. Alisema hataki nini?
Mashilingi.
Toeni mashilingi kwa kanisa yangu. Unaona? Alianza na mashilingi lakini sasa amepata anakufuru Mungu. Ndio unaona kuna nyimbo anasemaga Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Toa ndugu, toa dada, Bwana apendi shilingi, Bwana upenda noti. Haujasikia hiyo?
Eh?
Nimesikia.
Sasa sisi Waislamu sadaka ni ile yote unayo. Hakuna kusema ya kwamba wewe lazima utoe noti. Sawa?
Sawa sawa.
Karibuni sana, ni muda wetu umetupa kisogo. Kesho Mungu akipenda huenda tukawa ama tukawa safarini. Ni kulingana na kadari ya Mwenyezi Mungu atakavyokuwa ametujalia. Kwa hivyo Saidi, tufungie kwa dua.
Sawa, kwanza kuna mama yetu alituomba dua jana. Tukasahau. Inshallah Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake inshallah. Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.